Baby huyu nani?
Mimi mwenyewe simjui.
Yaani wewe umetembea na Zuberi. Haijatosha mama kumbebea na mimba.
Wewe una shida gani?
Dada, yaani mimi hata sielewi mdogo wako na mkosi gani, sielewi.
Hem, nieleze nini shida?
Yaani nakwambiaje, huko nilipoenda nimekutana na mke wa Zuberi.
Mke wa Zuberi?
Dada, sio kukutana naye tu, ameniharibia kila kitu kwa mkazi hapa ninavyokuambia, mkazi hataki hata kunisikia dadangu.
Sasa inakuwaje?
Dada, kiukweli kwa jinsi nilivyovurugwa sitaki kujua tunafanyaje, sijui nini nini. Sina tena mjadala zaidi ya kutoa tu hii mimba yenyewe.
Hapana mdogo wangu, usitoe mimba mdogo wangu, usitoe mimba jamani.
Wewe mama Juma. Mama Juma, unanionaje? Unanifikiriaje wewe mwanaume?
Mimi naona bora niondoke kwenye mishemishe. Maana unaongea mambo hayana maana kabisa.
Yaani wewe nimeambiwa mambo yako mengi na Mboneke wewe. Hivi unanichukuliaje mwanaume?
Mboneke kakwambia nini?
Maneno machafu ambayo hata hayastahili. Unatoka huku unatangazia watu mume wangu, unaambia kwamba mwanamke hajui kupika wakati nakulisha mpaka mashavu yamekutuna humu ndani. Unaambia hadi unatoa siri zangu za ndani. Mwanaume una akili kweli wewe? Wewe mwanaume una shida gani wewe?
Huyu Mboneke ananitaka nini mimi?
Yaani Mboneke kaniambia mambo mengi hadi nimeshangaa wewe mume wangu. Kwa nini lakini? Kaniambia wanawake zako unatembea mtaa mzima na wanawake kama wote. Kila unapoenda afu unajifanya ustazi. Kwa ustazi gani ulionao wewe baba? Uchafu mtupu na uzinzi umekujaa. Lione kwanza.
Mboneke.
Uzinifu tu umekujaa. Na hapa utarudi, ni mtakuja hapa baba.
Ah, friji langu bovu. Wow. Si mnakiona eh? Toka kule mpaka huku sawa, ili ni eneo lenu. Kiwanja ni kizuri, hata ukiangalia ardhi yake mnaona ina support kwa matofali ya ujenzi, si unaona? Yes, kuanzia kule mti ule mpaka huku. Ni nyie sasa mnajenga nini eh?
Kwa kweli kiwanja ni kizuri.
Ndio.
Lakini ni kidogo.
Maskini. Lakini I say.
Wewe naye unatuzungusha tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unatugea siri kwa unataka viwanja vikubwa, mletea kiwanja kidogo dogo.
Hamkuniambia madam, sorry for that. Anyway, sawa, msijali. Achaneni na wale pale madalali watapeli wale. Unasikia hawajui wanachokifanya, sawa eh? Kwa kuwa mimi ni dalali ambao nawapenda toka mwanzo, nimewatoa kule nimewaleta huku. Mimi na kiwanja kipo huko kikubwa kizuri.
Jitahidi sehemu ingine unatupeleka hapa. Hakikisha iko kiwanja ni kikubwa.
Oh, samani madam, mimi sikujua, lakini kizuri na hicho ni kizuri na kikubwa.
Kwa kizuri ni kizuri.
Mubaba wewe anapiga. Halo baby, mambo? Poa darling, vipi? Ah no, sijaenda ofisini. Nimekuja kuangalia kiwanja na dalali hapa, lakini kiwanja chenyewe sijakipenda. Maana ni kidogo sana. Oh jamani, nakupenda pia sweetheart. Ah, nikimaliza nitakupigia baby. Okay, see you. I love you. Mwah.
Hivi huyu ndo yule mbunge ulioniambiaga kipindi kile, unakumbuka?
Nawe mbunge wapi shoga yangu? Ili chimbo jipya. Yaani nakwambia chimbo jipya waziri.
Niko nataka nishangae watoto wadogo kama nyie mnapata wapi pesa za kununua viwanja na kutumia simu nzuri? Kumbe mnadanga.
Nini koma wewe? Anedanga nani? Hiki ndio kilichokuleta hapa? Mwanaume mzima una taibu eti mnadanga. Nani anayedanga? Alafu naomba unisikilize. Yaani nidange nisidange hayakuhusu. Fuata kilichokuleta, umenisikia wewe?
Maskini au mnajiuza?
Wewe. Unajua unachanganya akili, sawa eh? Alafu kwanza tuondoke. Huyu naona yaani kilichomleta hapa sio hiki.
Talk that. Okay, tuachane na hilo jamani.
Hem, tuondoke bana, kashanitibua mimi.
Amwendi kuona kiwanja kingine?
Naomba unisikilize, kama utakuwa na kiwanja utampigia simu huyo au utanipigia simu, maana ushachefua hapa. Hem, tuondoke bana.
Nanili walembo, walembo, alo, wateja, alo, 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 wateja, alo.
Hebu toka.
Mkazi. Mkazi. Ah, ndugu yangu. Kaka, simu zangu upokei, kijiweni uonekani, shida nini?
Mwanangu nilikuwa mbali. Unajua ndio maana mimi huwa nasema niwezi tu na kazi. Yaani mimi na kazi, mimi na kazi. Mapenzi hapana.
Kuna nini tena?
Wewe acha tu mwanangu.
Sema nini mwanangu? Hata kwenye kazi zetu pia kuna majanga. Yule mwanangu ambaye tulimzingua siku ile, nimemkuta yuko na mmoja wa wale wadada ambao tulikuwa tunawauzia kiwanja. Yuko anachukua mawasiliano yake. Alafu sasa katushongea kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti. Yaani mimi ni matatizo juu ya matatizo, yani matatizo na mimi, matatizo niishi.
Sema nini? Hilo swala kwenye mwenyekiti nimelisolve. Unajua mwenyekiti na mudu kidogo.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Sielewi.
Kuna vilima, kuna milima. Baba Kijacho anapiga. Ngoja nikupokelee.
Haya mwenzangu, mpokelee.
Halo. Niambie Bakija. Ah, sipo nyumbani, nimetoka mara moja, nimemsindikiza rafiki yangu kaja kuangalia kiwanja sehemu. Narudi muda si mrefu. Haya. Ushaanza kuona wivu yani wewe. Haya, poa.
Huyo baki jacho nani tena shoga yangu?
Anaitwa Zuberi.
Zuberi.
Na ndoa yetu karibuni tutafunga.
Mimi nitawaletea zawadi shoga yangu, wala msijali. Mimi tena kwa hilo, kwa shemeji yangu huyo Zuberi.
Ah, huyo Zuberi ndo baba Mwajuma?
Wewe umemjuaje?
Ah, Zuberi. Nawe kakupa mimba?
Kwani kuna mwingine kampa mimba?
Zuberi, Zuberi, Zuberi. Ah, kweli Zuberi mtu wa toto. Ah, friji langu bovu.
Nakwambia Zuberi, toka nyumbani kwangu.
Baby, lakini si anazungumzika.
Anazungumzika? Na nani? Na nani anazungumzika? Hivi unajua jinsi ulivyoniumiza wewe mwanaume? Mimi nakaa, najiamini, najua nina mwanaume ananipenda, najua nitazaa na mwanaume kwa furaha. Kumbe ni muongo. Umeoa, una watoto. Bado ulivyo mshenzi, watoto wako huwataki, eti unachagua hadi jinsia. Hivi Zuberi, sitaki hata kukuona. Yaani wewe mwanaume ni mshenzi ambaye sijawahi kukutana naye. Zuberi, sitaki ukanyage tena hapa.
Baby, na iko kiumbe.
Kiumbe gani? Kiumbe gani Zuberi? Habari kwa ufupi. Iko kiumbe nishatoa. Sina mimba yako. Hivi unajua kwamba mke wako alinifuata baka ananizalilisha? Unajua barabarani kote ananitangazia mimi natembea na wanaume za watu. Unaweza kuvumilia? Unaweza kuvumilia hizo aibu ambazo mimi nimepata? Umeniumiza. Bado tena hata machungu hayajaisha. Naenda kudhalilishwa na mke wako. Leo hii bado nibaki na mimba yako wewe mshenzi. Nenda.
No baby. Kwa jinsi hivi nilivyokupata kiugumu, alafu nataka tuje kuachana hivi kirahisi. Hapana, siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali.
Kigumu? Hivi Zuberi, unaujua ugumu wa kumpata mtu? Kwamba saizi unataka kujifanya wewe ndio baba mzazi, unapata watu kiugumu. Sasa kama ungekuwa unajua kama viumbe vinapatikana kwa ugumu, kwa nini usingeweza kuwapenda wale watoto walikuzalia mkeo? Kwanza kama unajua kabisa kumbe kuna vitu vinapatikana kiugumu, mkeo kapata watoto kiugumu, penda kwanza watoto wako nyumbani au wa kike ambao unawabagua, alafu ndio uje useme umenipata mimi kiugumu, siwezi kuniacha kirahisi. Nenda.
Siwezi kukubali.
Paka shule.
Hey baby.
Fresh vipi?
Safi nzima.
Ah, safi.
Kumbe kweli umekuja?
Ya, nimekuja kwa sababu nimeona message yako. Afu nilikuwa bize bize kidogo, si unajua mambo ya TRA. Muda wote natoa magari pale bandarini. Walikuwa wananisumbua sana watu wa TRA. Kwa hiyo nimekamilisha hivyo vitu, nadhani saizi niko fresh. Hata message yako niliiona, ila niliona kwa kuchelewa sana. Ilikuwa ni usiku, nikashindwa kukutumia pesa. Ila nitakutumia hiyo shilingi 50,000. Ni vitu vidogo kwangu, si unaona kama nilipo Mnyamwezi, afu Wanyamwezi unajua hatupendi vitu vya Uswahili Swahili. Kwa hivyo usiwaze.
Okay baby. Asante kama unapambana kwa ajili yangu mpenzi wangu.
Hata usijali. Na kuona mtoto mzuri ulivyo. You are black, you are medium, beautiful fulani hivi. Mtoto kama wewe unahitaji matunzo. Yaani muda wote nataka niwe nakutumia hela. Yaani najua tu asubuhi unatakiwa ule, mchana unatakiwa ufanye nini.
Ah.
Kwa mtoto wa kike kama wewe kuniomba mi pesa inakuwa kama dharau fulani. Kwa hiyo mi asubuhi nakupiga 20,000, mchana nakupiga 50, jioni nakupiga laki. Tulia, mambo yangu yakae sawa.
Oh.
Ah, tapeli la viwanja. Naona uko na mchuchu. Ah, umeona viwanja vilipi nini? Umeamua kwanza kutapeli mapenzi, yaani kutapeli vibinti vya watu. Ah, tapeli la viwanja hilo.
Mbona tunaongea nini?
Ah, tapeli la viwanja. Ah, ise, viwanja vya mgogoro umeona vilipi sasa umehamia kwa wanawake kutapeli wanawake, si ndio?
Unazingua Mboneke, nani dalali sasa?
Ah, sio wewe ndo dalali? Dalali wa choka mbaya. Ah, ise, dalali la kuuza viwanja vyenye mgogoro.
What? Dalali? Wasi umesema unafanya kazi bandarini?
Huyu sio dalali tu, ni dalali wa choka mbaya. Yaani ukachoka, achana na wale madalali wanaojitambua. Huyu ni dalali wa choka mbaya. Na unaona hapo mlipokaa, asije akasema hapo ni pake, amekuta tu hichi hapa kivalanda hapa akakaa. Tapeli la viwanja. Tapeli la viwanja. Alivyo smart sasa, nguo zenyewe kaazima. Unadhani hilo hatujui?
Baby. Baby, naomba tukae, usimsikize yule, yuko sawa.
Nisikilize wewe. Mimi sideti na matapeli. Baki na hao hao matapeli wenzako. Tena nisikilize, usije ukanitafuta kwa chochote au kwa lolote. Nadhani akili yako iko sawa, utakuwa umenielewa.
Baby.
Ah, friji langu bovu.
Ah, Mboneke, Mboneke. Nini ala tena? Tunaanza kukimbiana tena rafiki yangu? Njoo bwana tusalimiane.
Yaani mimi hapa nije hapo nikusogelee wewe?
Ah, Mboneke. Njoo bwana rafiki yangu. Njoo tusalimiane rafiki yangu.
Ah, we, huo ni mtego we Zuberi. Yaani mimi nikusogelee hapo?
Kwa umenisahau tena. Mimi si Zuberi au? Mimi si Zuberi mzee wa Totos au?
Ndio nakujua wewe ndo Zuberi, mzee wa totos, mzee wa kuchafua, mzee wa kukinukisha, mzee wa valangati.
Sasa. Sasa
Nakujua.
mimi na wewe tugombane kisa wanawake. Eh? Mimi Zuberi najua namna ya kucheza nao. Najua namna ya kusolve. Njoo bwana tusalimiane.
Ah, ila kweli, ah, Zuberi.